Anyways, Waache ni bonge moja ya track pia. Nimeelewa ulivyodondoka.
Yeah.
Huyu producer mwingine achana Kudo ni nani? Ulikutana naye vipi na anapatikana wapi?
Huyu Peter anaitwa Peter.
Eh.
Ni kama mnafahamu King Sun ni mdogo wake. Kama unamfahamu King Sun yule ambaye anawafanyia wale Sauti from East kazi zao, ndio mdogo wake.
Mm.
Na saizi yuko Wasafi pale anafanya beat, guitar, I mean guitar bass, yes.
Okay.
Yuko pale na ni mtu ambaye tunaheshimiana kwa ufupi.
Okay.
Familia yao tunaheshimiana, so wakati nahangaika kutafuta flavor tofauti, nilikuwa nimemcheki nikamwambia, kipindi alikuwa Arusha kwenye studio gani ilikuwa kule.
Mm. Mm.
Nikamcheki Brad, nahitaji 1 2 3, akaniambia hamna noma.
Mm.
Ndo aliyetengeneza ile beat. Ndo aliye yani aliyehusika kwenye audio beat.
Okay. Okay.
Lakini kwenye mfumo wa mix ndo Kudo. Kwa hiyo tulifahamiana hivyo.
Na Kudo ni mmoja kati ya producer ambaye inasemekana alikufanya Zax ukabadilika kwenye ule mziki ambao ulikuwa unafanya mpaka kwenye I Like You, kutokana pia na miguso yake. Wewe upande wako unasemaje? Ni kweli kwamba kuna kitu ambacho alichangia kwenye mziki wako Kudo, hasa kwenye swala la kubadilika na hasa kwenye swala pia hata la uandishi? Nakumbuka kuna interview moja ulisema ulipata shida sana kwenye swala la kuandika na kama hivyo.
Kiukweli Kudo ni moja. Yaani siwezi kulikwepesha hilo swali lako, liko na jibu lake ndio hilo kwamba of course amechangia katika kuswitch, kwa sababu Kudo alikuwa sio mpenzi sana wa kutengeneza muziki wangu wa R&B. Na alifanikiwa tu kutengeneza ngoma moja ya muziki wangu wa R&B, ilikuwa ni Kipenzi cha Mama. Basi, lakini huku zingine alikuwa sio mtu wa kutengeneza hivyo. Lakini ukifuatilia kwenye I Like You, I Like You pia aliyenibadilisha zaidi kusema Zax hapa inabidi upite huku hivi ni dogo moja anaitwa Pizzo Daddy.
Okay.
Yuko Dar es Salaam pale. Anafanya sana muziki ambao unaelekea na hizo Niger Flavor. Ndo aliyekuja pale siku alikuwa ametembelea studio akapiga hiyo nanilia beat ya mtindo huo, unaona? Lakini pia akawa ananielezea Zax ukipita 1 2 3 inaweza ikawa vizuri zaidi. Kwa Kudo pia ni mmoja wapo, lakini mtu ambaye alileta hiyo idea zaidi ni huyo Pizzo Daddy. Lakini nje ya hivyo nilikuwa nimefanya pia na ndiye ambaye ndo kabla hata kina Kudo ni I mean Yogo Beats. Na ngoma hiyo bado sijaachia ambayo nilifanya naye pia, ambayo pia ilikuwa ina muondoko tofauti pia.